Hali ya usalama ni shwari, tunaendelea katika ushwari. Makosa mengi kwa ujumla yamepungua, takwimu zinatuonyesha hivyo. Nchi iko shwari na kila mmoja anaweza akaona yeye mwenyewe ukweli namna gani nchi iko shwari. Sasa haya matishio na sisi tumeyasikia, tumeyapata kwa kupitia hizo social media ambazo zilizotoka, lakini kwetu sisi hii ni kazi ya kila siku kuona kwamba nchi hii inakuwa haina aina yoyote ya matishio. Kwa hivyo kusikia hilo, tunaendeleza tu ile mikakati yetu ili kuendelea, lakini mimi niwahakikishie wananchi kwamba jeshi la polisi lipo na linaendelea na mikakati yake, na moja ya mikakati yake ni kuona kwamba linawashirikisha wananchi, makundi mbalimbali ya watu. Na kama tishio lile utaona kwamba sehemu kubwa ya mahoteli na wapi, lakini sasa ni kuwashirikisha tu wenye mahoteli, kuwashirikisha makundi ya watu ili kuona tunabakia salama. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi ili nchi iendelee kuwa salama. Nchi bado ni shwari, hatujaweza kuona matishio makubwa kama yanavyoelezwa. Inawezekana yapo, lakini sisi tunaendelea kuyafanyia kazi ili tuhakikishe tunabakia katika mazingira yaliyokuwa salama.